Wengi haswa sisi vijana tumekuwa tukitamani, yani tunatamani mafanikio, ila tunaogopa kukubaliana na ukweli kuhusiana na mafanikio. Labda pengine ndio sababu ambayo inatupelekea kuchelewa kufanikiwa haraka. Ishtuke ninapoenda kusema haya, wala usije ukakata tamaa, maana huu ndio ukweli wenyewe. Na kama umeamua kuyataka mafanikio, kuyasaka usiku na mchana, basi inabidi kulifahamu hili. Anahitajika awepo mtu mmoja tu wa kukueleza ukweli huu. Utafanyiwa motivation za kutosha, ila kama hujaamua kukubaliana na ukweli huu, my friend, hautobadilika, hautofika viwango ambavyo unatamani kufikia. Funguka na mimi sasa. Ulishawahi kuambiwa kuwa ili dhahabu ing'ae na iwe na thamani inapoingia sokoni ni lazima ipite kwenye moto mkali? Kama ulishawahi mti wenye matunda ni lazima upigwe mawe. Nadhani sio mgeni sana kwenye maneno hayo. Sasa acha hiyo, kuna msemo mwingine unasema mtafuta juani hulia kivulini. Najua unajua maana ya jua. Jua, kutafuta juani ina maana unatafuta kwenye shida, dhiki, mateso. Hakuna mafanikio pasipo maumivu. Ni lazima upitie magumu ndipo ufanikiwe. Sababu mafanikio ni kama dhahabu, inatafutwa chini kabisa ya ardhi. Chini kabisa kuna watu wanajitoa kimasomaso kwenda kuifata. Ingekuwa mafanikio ni rahisi kuyapata, basi kila mtu angeyapata. Ingekuwa rahisi dhahabu kupatikana, inapatikana tu juu, mtu kichimba tu unaipata, basi kila mtu angeenda huko mererani kwenda kuisaka. Tutafuta mchana na usiku, watu wanakesha, watu wanapotelea huko ndani kwenye mapango ya kuchimba kwenye migodi. Kwa sababu gani? Wanatafuta kitu kinaitwa dhahabu, wanatafuta kitu kinachoitwa mafanikio. Na wanaelewa kwamba mtaka cha uvunguni sharti uiname. Ili kuipata dhahabu ni lazima uingie chini ya ardhi. Chimba, chimba tena, chimba mpaka uifikie. Na pengine unaweza ukachimba mpaka shimo mpaka ukaifikia kuzimu, lakini bado usione dhahabu, kwa sababu mafanikio si rahisi kuonekana kawaida. Itahitaji uwe na uvumilivu, itahitaji uwe kujitoa kwako, itakuhitaji wewe uwe na Mungu kuomba. Sidhani kama kila mtu angechagua kuwa maskini. Kila mtu angetaka kuwa tajiri. Wewe umechagua kupata mafanikio, eh? Umechagua kutajirika, umechagua maisha yako yawe ya viwango, si ndio? Ukiacha kuyapambania mafanikio kwa magumu ya leo, ina maana unataka ama umechagua kuishi kwenye shida za milele. Ipo hivyo. Sababu iliyokufanya uyatake mafanikio haikuja kwa bahati mbaya. Itumie hiyo hiyo sababu hata unapopitia magumu, hiyo hiyo sababu itumie, ndiyo itakayokufikisha kwenye malengo yako. Ila kumbuka, lazima upitie magumu ndipo ufanikiwe. Huo ndio ukweli wenyewe. Asante kwa muda wako kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Funguka na Mimi TV, Godlisten Rodrick wa Funguka na Mimi TV. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe katika mchakato wako.